Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia sote afya njema, na leo tumekusanyika hapa kwenye kilele cha uhamasishaji kwa umma kuhusu kazi zenye staha, ikiwemo kupinga utumikishwaji wa mtoto na kuhamasisha juu ya hifadhi ya jamii na afya na usalama mahali pa kazi. Serikali inaendelea kufanya. Nikiri kwamba bado hatujafikia azimio letu la SDG namba 8.7 ya kuhakikisha kwamba tunaondoa kabisa utumikishwaji wa mtoto. Na labda nikikupa taswira kidogo mgeni rasmi, kwa taswira ya kidunia bado tuna watoto takribani milioni 160 ambao bado wanatumikishwa ulimwenguni. Kwa Afrika tuna takribani watoto milioni 72 ambao bado wanatumikishwa. Kwa Tanzania tumepiga hatua kubwa sana mgeni rasmi. Kutoka 2014 tumepunguza utumikishwaji wa mtoto kutoka asilimia 35 mpaka asilimia 23. Hii ni hatua kubwa sana ambayo tumeipiga ndani ya kipindi hiki. Lakini mgeni rasmi, ni kujulishe tu kwamba bado takribani watoto milioni 5 wanatumikishwa, na kwa bahati mbaya watoto hawa wenye umri wa kati ya miaka 5 mpaka 17 wanatumikishwa asilimia 50 kwenye ajira mbaya zaidi, lakini hasa kwenye kilimo. Na kazi hizo zinaathiri afya ya hawa watoto, usalama na hata uwezo wao wa kufikia malengo yao. Ninapenda kushukuru ofisi yako mgeni rasmi kwa kuona umuhimu wa kutoa elimu na uhamasishaji ambayo ni nyenzo muhimu katika kuhakikisha kwamba tunakumbushana katika kutimiza wajibu wetu wa kumlinda mtoto na kujilinda sisi wenyewe dhidi ya majanga ya kiuchumi na ya kijamii hasa katika kilimo, na zaidi kuungana na sisi Shirika la Kazi Duniani na serikali ya Brazili ambao ni wafadhili wa mradi ambao tumekuwa tukiutekeleza tangu mwaka jana wa kukuza kazi zenye staha kwenye kilimo cha pamba, yani Cotton with Decent Work. Ninawapongeza sana kwa maandalizi mazuri ya uhamasishaji huu pamoja na kazi zingine ambazo tumekuwa tukizifanya. Na mwaka jana kwa dhamira ya dhati Tanzania ilizindua hapa hapa Meatu strategy ya kitaifa ya kupinga utumikishwaji wa mtoto. Kwetu sisi hii ni hatua kubwa sana, lakini zaidi ya hapo uhamasishaji huu wa kupinga utumikishaji wa mtoto siku hii ya leo ni uthibitisho wa dhamira ya thabiti ya Tanzania kukomesha utumikishaji wa mtoto.